Hiyo video ni one of the most. Hey, hiyo video ilikuwanga hot, ilikuwanga mchezo.
Alimnyonya. By the way, alimnyonya, walinyonyana by the time video inaisha. Alikuwa amemnyonya msichana sasa ana scream tu.
Huyo ni hatari. Huyo ni hatari. Lakini sasa watatumia Cindy mpaka lini?
Man, wanamtumia umejua Cindy pia akishamtumia sana anatoboka.
Yeah.
Unaona vile keleka huyu kijana maisha mzuri.
Alimweka, unasikia mpaka alikuwa anamtumia taka pesa ya viti.
Flight mzee, flight.
Unalipiwa mpaka,
Unakuja Nairobi na flight.
imagine. Hata wewe nini akina nakwambia uzuri yake naye ni hiyo.
So
Uzuri yake naye ni hiyo. Anaingia box haraka haraka.
haraka yani
Sasa si umesikia amekuja kuaibishwa. Unaona hata huyu mwingine. Huyu mwingine akifika Qatar, si mimi ndo nakwambia tutakuwa hapa na wewe. After 4 months akiacha afike Qatar, utasikia ataanza kwambia huyu Cindy. Cindy ni gari ya wapi? Hey, si utasikia tu. Akini nitacheka mpaka nianguke.
Umejua
Nitacheka mpaka nianguke.
ni kama anapatanga hawa wanaume wakiwa in a financial dire need, unaona?
Yeah.
So, alafu anawakaribisha na ngono na ngono na unajua pia mwanaume ngono ndio inatoanga
Na ngono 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 ngono, alafu nini nini,
ngono inatoanga stress kwa mwanaume na pesa kidogo hivi pap.
na wewe Kolo unajua za watu, na wewe venye unachitingi bibi yako.
Wewe umbwa kuna bibi.
Unachitingi bibi yako, tueleze. Twende kwako. Wewe si pia nilisikia tu unachiti nini?
Sasa umenigeuka.
Uko na bibi watatu huko nje wewe Kolo. Sinasikia uko na bibi watatu huko nje Kolo.
Hadi vitu ni koma.
But no, but nowadays umekuwa mpoa Kolo. Nowadays you are really taking care of your wife.
Siku hizi nimekuwa unajua mpaka ukue mpoa my friend.
Siku hizi by the way, you are really taking good care of your wife. That is nani, si wewe si ule Kolo wa kitambo, umekuwa a family man. And that is so nice.
Waambia kina Evans waoe, watu waoe. Ai.
Achana na hata na kina Evans. Leonhart. Pachika ule msichana mimba. Unajua nimejua Leonhart for how long? Umejua Leonhart na Nicole. Nimewajua for how long? Ni Leonhart, pachika hata Nicole mimba bwana.
Ai,
Mumekaa na yeye karibu 5 years, 10 years.
TikTok italea. Waambie TikTokers watalea.
Surely, sasa tu utata unaona nini? Unapatanga unaona madem kama unakaa nao for 10 years, alafu mnaenda ku break up bila hata mtoto.
Man, man.
Umeinvest kwa huyo dem, umeinvest kwa huyo dem, alafu mnakuja unaanza kusema ati aliniacha, aliniacha.
Correct.
Pachiko msichana mimba bwana, atulie, mkae kwa nini, mkae vizuri.
Hey, so many years bana.
Leonard, you have stayed for too long na huyo dem. Hey, surely Leonard, hata kama ni kudate amedate sana.
Watu wanasema ati uoe Kawira. Ati watu wanasema uoe Kawira.
Sasa unaona Evans anaweza oa nani?
Wacha nikwambie Evans alilose opportunity. Do you know Clinton Adwara kwa US?
Nani huyo?
Clinton Adwara. Evans umejua alikuwa na ule Nancy. Sijui alitusi Nancy nini ilifanyika.
Nancy mgani?
Ule Nancy mume alikuwa ameweka Evans pale Beside.
Si uniambia nani, sijui Nancy. Nancy alikuwa anaitwaje TikTok?
Yuko hapa ni gifter mkubwa, kuna pesa bwana, ni bilionea.
Kwani alimtukana akamwambia?
Sijui alitusiana akawachwa, kuachwa akapata a very humble man Clinton Adwara.
Yeah.
Do you know Adwara kwa US sahi? Evans analea tu mandevu.
Hey.
Ni ndevu analea Kenya.
Si nakwambia hii familia ni kama iko nini?
Iko na upepo.
Hawana nyota, hawana nyota ya mapenzi, hawana nyota ya mapenzi shwali. Sasa kama huyo sasa bwana anatukana nini bibi ya nini? Anyway, tuachane na mambo ya Evans. Evans ni rafiki yangu. Sipendi, sitaki kumuongelelea sana. Yeah. Sitaki kumuongelelea sana. Yeah, uko na ingine mapya? Na nikuulize. Nikuulize. Malisafi kweli anakuanga na mboro?
Aisimami.
Malisafi ako na mboro kweli? Maana mimi naona kama Malisafi ni kama ako na kuma.
Aisimamangi. Wewe ni venye anavanga sweatpants 24/7.
Ai nini inakwanga hapo hivyo na DJ.
Bwana na miguu.
Unajua hata mimi nilijaribu kuangalia hata zile tabia za anafanya fanya hata venye ana behave. Unaona venye hata mpaka ana behave.
But if you look, hata wacha nianze huku juu. This is somebody that started talking on February 12th.
Ehe.
Yeah? Na nani amenitafuta ukiangalia? Nani amenitafuta?
Hi Don. Can I create pay bill? Pay bill ilikuwanga ya nini?
How can I create pay bill? Hii ni ya ile kukula watu kwa matanga.
Kwani
Hii ni ya kukula watu. Nimesikia ameambia watu mimi ndio nilimtafuta. Sasa nani alitafuta mwingine?
ya ya ni wewe, ni
It is about to go down.
Ameambia kila mtu ati ni mimi nilienda sijui nani ametafuta mwingine hapa.
yeye.
And then nikamwambia because mimi I'm a mature guy, I don't know how to create all the time drama.
Ehe, ya ni wewe. Ehe. You yeah,
Nikamwambia you have to go to the Safaricom office, they'll do it fast for you.
they will do it fast. Yeah.
Unaona?
Mhm.
Eh?
Yeah.
Akaanza kuniuliza maswali mingi. But now let me drop it to you. Ndio uone Cindy ana chasingi the reason why atakangi kunini.
Tumeona mpaka umenunuliwa ticket ya ndege.
Kwani kuna hivi?
Ah, ah, hiyo mimi ndio hiyo ni huyu mtu ajui hata kunini kubuy ticket.
Yeah.
Mimi ndio nilimbuyia ticket ile ya kukuja home akienda nyumbani. Si ati yeye amenibuy, amenibuy nini?
Yeah, ehe.
Si unaona hii akanitumia hadi group invite.
Ehe.
Akaniambia umeona group?
Yeah, ehe, yeah, ukajoin.
Nikamwambia ya.
Eh.
Eh? Unaweza nisaidia kukata ticket. Hiyo ndio hiyo sasa hiyo ticket ya Tuesday.
Yaani si hata hizi jikatia ticket ya Jambo Jet.
Anakata anajua kukata.
Ui.
So guys, these things I do not want just to nini.
Uh-huh.
Kuja uone hapa hivi.
Aya.
Aha.
Ameseviwa tisini
Akataka nimpe mtu, akataka nimpeleke home, nikamwambia that day on Tuesday I was not that committed. Nikamwambia if I'll be free on Tuesday I can take you home and come back, but you'll have to promise me no more drama because I know anytime amekuja anatakanga ile attention ya "Ah, nilikuwa na Don guys, nilifanya si yeye ndiye alinipeleka home," and that is exactly what she said.
Yeah. Yeah.
Ni kama kulikuwa na something very very serious.
Guys.
Eh? Nikamwambia you got funeral, you don't need to you need to stay out of TikTok drama. Akaniambia aje drama na niko na matanga. Ona hii chat.
Mhm.
Nikamwambia you are one lady who is crazy. Winyalo much sasa that one nilimwambia kwa Kijaluo like we anaweza ropokwa anytime, yeah?
Mhm. Uh-huh. Yeah.
Akaniambia but you understand me now. Eh?
Yeah.
Nikamwambia ni vile saa zingine unaenda sana unanibo mbaya, like when you start involving my family kwa TikTok tea and bring issue that is unprofessional.
Yeah. Yeah.
Nikamwambia hivyo na nikamwambia but unaona mimi huwa nanyamaza tu.
Uh-huh. Yeah.
Nikacheka.
Yeah.
Akakuja akaniambia I can you imagine we are good friends Don, I can't do that.
Uh-huh. Yeah.
Akaniambia sorry for that, ile ya ku nini, unaona nanyamaza tu. Akuja hapa nikakuja nikamwambia I know you what I know you are to you are, you know you have to promise me you will never talk about me again.
Mhm. You have to promise.
Eh?
Yeah.
Hata boyfriend wako anaweza boeka sasa, imagine akisikia Don Don Don, unasikia?
Yeah, yeah.
Nikamwambia hivyo, akaniambia we are good friends Don, I can't.
Yeah. Eh, maye.
Akaniambia it's okay, that's fine.
Uh-huh.
Eh? Akaniambia hiyo story ya boyfriend, akaniambia amezoea, I explain everything to him, hiyo story ya boyfriend.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Mimi nikamwambia mimi naye ningekuwa boyfriend wako. Guys, listen to this. Me, I'm not doing anything with Cindy.
Yeah.
This is the thing now. If you want to know the truth. Nikamwambia mimi naye ningekuwa boyfriend wako, siwezi kubali, naweza jam yangu yote.
Yeah.
Kwanza zile za Captain Zamir siwezi kubali ni content. I was just trying to refer that all these things this lady is saying, they are never true.
Yeah.
Unaona? Eh?
Mhm. Yeah.
Akaniambia hizo ni content tu. Unaona bela ananiandikia hizo ni content tu.
Mhm.
But I have some, I don't know what she was writing there. Nikamwambia anyways, that's aside. Nikamrudishia kwa ile question alikuwa ile ya kutravel on Tuesday.
Mm.
Ndio tukaanza ku nini.
Yeah.
But nikakuja nikamwambia hapa chini tena, mimi naye I know hizo zote ni content, but najua wengine won't take it like that.
Yeah.
Unaona venye niliambia Cindy?
Yeah.
Eh?
Mm.
Then you need, then akakuja kuniambia aje, wachana hiyo, akakuja akanitumia voice note, sijui hata hii ni ya nini.
Yeah, hebu tusikie.
Ngoja ngoja, just a minute, wacha nikuweke volume.
Yeah, ongeza volume.
Haya, guys, alisema mimi ndio nilimpeleka, mimi ndio nilikuja na idea ya matanga. Listen to this.
I know very well. I will travel on Tuesday. Hata sahii niko kwa Obidano. Yaani nimeongea na watu wengi mpaka Nyako. Don, it's gonna be good. Yeah, hiyo burial itakuwa good, very good. I swear. Watu hata kama wataongea watachanga by force. Watachanga. Unajua nikiwa home,
Mali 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 mali.
Mm.
nikiwa Nairobi nikae ati changeni.
Ndio hiyo.
You know TikTok. Me, I know how to deal with these people.
Ndio hiyo mali mali anaingilia katikati.
I know very well. So nikienda kwa ground, hata boyfriend wangu ameniambia nikienda ground wataona iko serious. Lakini nikuje na namba tu TikTok ati mnichangie kwa hii namba yetu yangu. Watasema ati is not nini. Nini, lazima niende home. Na hii mwezi yote hata siingii mboka juu ya hiyo mazishi mpaka azikwe. Ya nikikaa tu na namba ati mnichangieni mnichangieni. Watasema ni jokes tumekuja kukon watu. So Tuesday naenda home, Monday naingia live, wanaweza nichangia kidogo niende home. Nikienda home akina Obidan watakuja, Kila mtu
So tell me guys, how was I part of this funeral? Ati mimi ndio niliambia Cindy sijui afanye nini.
Mhm.
Eh? Aya guys, this is sad, hii ni ticket nilimkatia.
Mm.
Wacha nikuplayie voice note akikuja akiwa anataka kuja Kisumu miti. Nilirecord because namjua na chai.
Ehe, twende nalo, twende nalo.
I didn't want to record to do this guys, but let me just
Ehe. Hi my PA. Mhm.
Kama nilimkataza, aliinsist kukuja kulala kwangu. Nikamkataza nikamwambia I can, acha nitafute hiyo.
Ya anataka ehe. Tafuta, tafuta, tafuta.
Just a minute guys. I think that's the last thing I'm saying.
Oh, kwa hivyo hiyo mchango ilikuwanga mboka Don Gray.
Mali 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 mali, saidieni huyu mali mali.
Ilikuwanga mboka ati anaenda kwa ground tuchange. Kwa hivyo ilikuwanga mboka kwake, ilikuwanga mchango legit.
Wewe unacheza na watu.
Don Gray.
Haya, sikia hii.
Useme hivyo ati sina hakuna.
Umeshasema no yawa.
Ah, saa zingine unaweza feel like sitaki tu, like I don't want.
Sawa, si nimesema sawa.
Good, good. Kama unaelewa poa.
So nitakuja sasa, nitakutumia do ya gari unipeleke, ama naweza airport mpaka Kisumu, si sio mbali
Eh? Airport, from airport hadi
hadi Kisumu.
Kisumu ama Homa Bay?
Tuseme tu Kisumu, tuseme tu airport hadi Kisumu.
Airport hadi Kisumu si mbali. Ah, hiyo ni dakika kidogo.
Sawa.
Si unakumbuka, si ulikuja, si ulikuwa airport ya Kisumu last time?
Eh, nilikuwa
Eh, si mbali na town. Unataka kulala Kisumu ama unaenda home?
nataka kulala but umekataa, so nikulazimishe we mtu mkubwa jamani.
Sikunilazimisha, I'm not comfortable with that. Like siko baya, si unaelewa?
Si ndio nimesema ni sawa, nitaenda home.
Eh, me I'll do you like that. Naweza chukua time nikurushe nyumbani mbio mbio. Haina shida.
Sawa.
Eh.
Ewo.
Haya, tuna.
Sasa nani alikuwa na Mwiti? I don't just want to come always kuja hapa kujidefend sijui mara o, but sometimes guys you need to know that I'm just not that party that will be coming just to explain.
Yeah, yeah,
But the real sense sasa huyo ndio mtu ananichamba ananiambia sijui nini na alikuja anataka kulala kwangu.
yeah. Mm-hmm.
I honestly told her that I'm not comfortable with you coming around my house.
No, alisema wewe unasema ni mtu akipata pesa anakuwa very arrogant.
Don't come because I know you.
So hataki kusikiza watu na hao watu ndio watu.
Yeah.
Unajua TikTok Mwiti, sisi ndio wewe na wewe ndio sisi.
Yeah, exactly. Yeah.
Eh. Sisi ndio wewe, wewe ndio sisi. So TikTok unaona venye watu wamefanyia Lady Jacqueline hivi just like that because Lady Jacqueline thought after gaining that popularity or viewership she was entitled to even host presidents.
Yeah. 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 Yeah.
All of a sudden ati sasa yeye sahii anaweza host president sasa sahii
Yeah. Ah, lakini Kolo tuwe msupport tu, msupport. Acha nikwambie, hata wewe unajua unakuanga chini tunakusupport. Imagine tumsupport bila roho. Mimi hata sina nini. Mimi hata akitaka kuchangisha tena nitamtumia another 5K.
Mimi nilimsupport wholeheartedly.
Kwa wewe hata akikuja akigeuke aanze kututusi later, wewe tu sema tu wewe ni Mungu.
Ubaya sasa
Wewe msupport na roho moja, kama una msupport maisha unajua ni hapa na hapa na pale, unaenda chini, unaenda juu, unaenda chini, mara uko hapa, mara unaweza hata unaweza kuwa mgonjwa usikie pa ni yeye au atakuja aanze kukwambia, aanze kuchangisha na platform yake akiwa sawa. So wewe tu msupport na penye na kenye uko nayo. Mimi sioni hakuna haja ya kunini.
Mimi nilipatia platform because Wajaluo wote walimtoroka, akina Malisafi na kila mtu alimtoroka.
Ya no, ni sawa wewe mpatie platform yake kama unamchangia wewe ndio best yake, msupport na roho poa, imagine. Msupport na roho poa, maisha ni up and down. Yeah. Inakuanga hivyo na hakunanga kitu Kolo, unaonanga mtu unaona umetoka Gulf, uko na doo zako, ulikuwa unaishi maisha nini alafu umekuja Kenya pa uko flat. Na mimi guys, me I need to understand Kolo. Kwa nini hawa watu wa Gulf wakifikanga Kenya wanakuananga do?
Yeah. Usijuangi na si mmoja, si wawili, si watatu.
Wallahi tena like guys, mimi sijaiona mtu ametoka Gulf amekuja akiwa na pesa zake.
Sijama hata mimi sijaiona. Si ule girlfriend yako alikuja kama mmoja.
Si alikuja akadini, imagine alikaa Gulf 6 years. 6 years alikuja akapata baba nini, pesa zake zimeshakuliwa, ana kitu, ana mbele wala nyuma.
Bado
Mimi nashangaa guys.
hana hata anything na wanakuanga na iPhone kwa mkono peke yake. Hakuna kitu wanakuanga.
Na nashanganga guys, what is the problem guys? Mkiwa uko Gulf, surely. Guys, let me tell you something. Nyinyi wana Gulf wenye mko hapa mnanisikiza.
Learn to prioritize yourself.
Yes. Nimeishi nikiwaambia hapa.
Unajiprioritize kwanza kabla ufikirie venye hata kama uko na watoto huku nini, kabla ujifikirie venye utalipia mandugu zako, utalipia watu wenyu rent, ama utawalipia, utatumia pesa.
School fees, niliwaambia.
Think about yourself. Wewe ndo uko huko, wewe ndo uko huko Gulf, jifikirie kwanza, nitarudi nikirudi Kenya. Kwani guys, kwani do you guys enjoy kwa huko kwa Gulf? You go there ndo uomoke, ujifungulie njia, make sure uko huko una save. After 5 years unakuja huku una invest pesa yako, una invest pesa yako. There is no way unaweza guys, unaulizwa uko na hata 50K kwa account? Sina. What were you doing and you are working
Na after so many years, 4, 5 years.
4 5 years? Anasema alikuwa huko 2019, 2019, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
Yes.
That is 6 years, guys, 6 good years. Hauna hata 50K kwa account surely. Hauna hata 50K useme ati niko na 50K, niongezeni 150 niende nini?
Mimi sijui wanakuanga aje.
Guys,
Sijui wanakuanga aje. Si mmoja, si wawili, si watatu. Sijui inakuanga.
guys, na wengine wao hata nini, hata niko sure mnapewanga accommodation, mnapewa transport. So mimi sioni nini yote una nini guys, but siwalaumu, mimi siwalaumu, but nawaambia guys, you prioritize yourself. Kama unajua uko Gulf, kama wewe ni demu uko Saudia, kama wewe ni demu uko Saudi Arabia, wewe ni kadama, ujifikirie, usisahau ni wewe una nini unafanya hiyo job.
Umejua nani? Mwingine alikuja hapa. Mwingine alikuja hapa akasema eti Kolo nipatie unga, nikamuuliza uko? Niko Saudi Arabia. Nikamuuliza pesa unapatanga unapeleka ngapi? Eti nalipia mtoto wangu school fees na brother yangu university. Nikasema wewe ni mjinga. Wewe ni mjinga.
Yeah.
Then the day when you come back Kenya with nothing, wao ndio watakwanza kuanza kukuchekelea. Watakuuliza kwani ulipeleka pesa wapi?
Exactly. Let me, hata kama nini, hata kuna mtu wa familia yako anaweza kusaidia. Hakuna mtu wa familia yako atakusaidia. Utasema ati oh, nilikuwa nawatumia brother yangu ati sijui nini. Guys, think about yourself guys. Think about yourself. Kama uko hapo na uko Gulf, especially I'm talking to Gulf people guys. Guys, unajua US guys, they work, hata they can work for three jobs.
Yes.
Hawananga nini, hawana problem guys.
Go.
They get good money. US people get good money, Kolo. Sikudanganyi. Lakini wewe unajua uko Gulf, hata unakula kupewi hata food, unakula kuku. Unajaribu kuja kung'ang'ana na watu wako. Hey guys, think about yourself. Think about yourself first. Sawa.
Mimi sijawahi elewa pesa inaendanga wapi. Sijawahi elewa. I don't know where the limit take the money.
Mimi it is so unfortunate unasikia mtu kama
Alafu kuna kitu pia naonanga imekuja hapa inaitwa iPhone. You know, bana, iPhone is very expensive. Kama umejua umekaa Gulf, iPhone si it is not a show that you have money.
yeah.
Kila mtu kama King Master kwa na iPhone 16 Pro Max na hana hata one bob kwa mfuko. Sasa na
Kolo hakuna hata kona
alikuwa na iPhone 16 Pro Max. Na saa hizo huna hata shilingi moja.
na tumemchangia.
Sijuangi. Sasa hata iPhone alikuja comment section, comment
Mbona mkutuambia information kabla tuanze bwana? iPhone 16 unajua ni pesa ngapi saa hii?
200,000 plus.
Sio auze iPhone 16 na basi ajipeleke nini? Ajipeleke huko nini? Hey, kwanza hata nikae vizuri, nimekasirika. Mtu ananivasingi aje? 4 4 4 5 what? Inakuwa 4 5. Inakuwa ile pesa ya pay nini ya kureverse inakuwa 4.
Umejua shida ni watu wa Gulf.
Yeah.
Na si huo kwanza nimeona hata Kawera alitoka Gulf na iPhone kwa mkono, nothing else.
Yeah.
iPhone alafu
Ni cool. No, there is no way. No, Kolo, for real. Unataka kuniambia King Master ako na iPhone 16, nataka tumchangie arudi Gulf.
uliza comment section, uliza hawa, uliza hawa. Kwani mimi si nimekutana na yeye? Ako na iPhone hata siku nilikuwa namchangia nikamuuliza, bro, do aje, kuna very good phone.
So he cannot sacrifice the iPhone 16 but anaweza sacrifice it tumsacrifice here.
Sell this phone at a cheaper price. Okay? And then you I mean sell this phone ununue another one at a cheaper price.
No, hata si cheaper price if it is in good terms iko nini? Anaweza enda kuitrade in na pesa hata nini hapa iPhone Store Center.
Eh, nilimwambia aende iPhone to town anunue another one at a cheaper price.
iPhone Store.
No.
No, acha nikwambie Kolo, I think kama kuna iPhone 16 Pro Max na iko in good condition, anaweza get like 150K from there.
Ni mpya, ni mpya. It is a new, mimi nilikuwa nayo ile siku ya drama. It is an hata haina app.
Then he can get at least 150,000 from that phone. Aende Gulf.
Ni mpya, ni mpya kabisa. Mpya.
Nah, acha nikwambie, unaona sasa ubaya Kolo, hii ndio ubaya sasa. Tuna misuse TikTok.
Unaona Kolo, siko ubaya, kwangi kwa ubaya, but they tuna misuse hao watu wa TikTok sometimes, na sisemi kwa out of jealousy na nini.
Ako na akili ni mpya.
Sasa mtu anajua tu ako na kitu anaweza uza.
So nikimchangia, watu walikuwa wanasema auze iPhone, auze iPhone, auze iPhone. Mi pia mimi nikasema yenyewe huyu mtu kama hana pesa na kuna simu mbili na hazimsaidii, ni nini anafanya nayo?
Yeah. Simu mbili.
I think mi naonaga ni kama
Ah, acha nikwambie ajiprioritize pia ajipendi.
na umejua watu wa Gulf, umejua Mwiti, watu wa Gulf inakuwaga ni watu wanakuanga wanaona ni kama kuown iPhone is ni evidence kwamba kuna pesa ama it is I don't know venye wanafikirianga kuhusu iPhone.
Ajipendi. Yeah. Yeah.
Because I don't understand, Mwiti, why you go for iPhone. iPhone 12 Pro Max is over 240,000 Kenya shillings.
Exactly.
It is a quarter million. It is a quarter million.
No, do you know hata hiyo iPhone 16 ako nayo. Kwani how much do you think it is?
It is a quarter million. They think it is an achievement.
Hiyo ni 250,000. Hiyo 250,000 anatuambia tuchange Kolo. Si aende trade in hiyo nini apewe pesa.
Mimi sijui shida yake, sijui shida yake inakuwa nini. Hata Cindy alimuuliza siuze hii simu nikiwa na shida siuze hii simu. Hizi ni nini?
Si ndio?
Sijui shida yake. I don't know. I don't understand.
Sana like ni heri ateseke lakini akuwe na simu kwa mkono, si iPhone 16 kwa mkono.
Ah, umejua hizo zinaitwa misplaced priorities.
No, lakini acha nikwambie Kolo, saa zingine acha nikwambie pia sisi kama sisi TikTokers wenye tunachangianga watu na tunasaidia watu kuchangiwa, wenye tuko na platform tunapeanga watu. It is our problem. It is us. Ni sisi tunafanyanga watu wakuwe hivi, Kolo, kwa sababu let me tell you something, Kolo. Mimi nikiwa na shida sasa, hata uncle yangu akikufa, unaona uncle ya mtu akikufa anakimbia TikTok. Msijui nani akikufa mtu anakimbia TikTok. Mtu akifanya hivi hata si hata mko related unakimbia ni TikTok kusema. Ama ukipata ng'ombe yenu ikikatwa na panga unakimbia TikTok. Ukifanywa kitu kidogo, ukishikwa, hata ukiarestiwa unakosa hata 10,000 ya kujitoa, unakimbia TikTok. Sometimes it is us. Ni sisi ndio tuko na problem, guys. We are really misusing TikTokers, honestly. Tuna misuse TikTokers na sisi nini? Okay, unajua Kolo, unaweza sema, unaweza argue na mimi uniambie na si pia una gift wangu. It is better kukaa chini kugiftiwa. That is why TikTok ilileta hiyo story ya kugift. Unaelewa? Rather than kukila kila time kuja kuambia tu problems zako. Are you getting whatever I'm saying, Kolo? Ingia mpoko upate coins zako. Uweze kugiftiwa. Then wache kunini? Wache kwenda nini huko hivyo. That is why TikTok nilileta hiyo story ya kugiftiwa in the first place. Unaelewa, to avoid such nini? To avoid such. Unaona sasa ukipata kashida kidogo ndio umeingia. Oh, ndio umeingia TikTok umeanza kuambia watu, oh, niko hivi na hivi. Ukinini ukipata opportunity kidogo ya kufuliza watu unakimbia. Why? Why?
So, I don't know, but wacha tu sijui kama ataenda hiyo Qatar. Mi juu mi sasa nimemalizana na changa tena. Ai, as in,
Yeah, no guys, kama ako na iPhone 16, King Master, kama unanisikiza, kama uko na iPhone 16, just sell the iPhone 16, imagine. To make life easy.
Hey, you use what you have. It is enough.
And ndo sasa nimeelewa kwa nini anakatalia Cindy. Ndo nimeanza kumwelewa sasa. Nimeanza kuelewa kwa nini King Master anakatalia Cindy. Hataki Cindy amwache kwa sababu anajua Cindy atampea hiyo attention, Cindy atampea hiyo viewership na Cindy atampea watu wanamcha. Unajua people love Cindy. People love Cindy. Cindy babe, watu wanapenda Cindy sana. Hata Cindy akisema changieni huyu, imagine hata kwanza mimi nampenda sana. Unaona huyo Cindy mwenye mnasemanga tete tunakosana na yeye. Hata tu nini, nampenda sana. Hata akisema tunachangieni huyu, imagine kuna watu watachanga. No wonder hataki kuachilia Cindy. Yeah, Cindy babe, tell if your boyfriend ako legit, anataka kwenda kurudi Gulf, please at least show some inaitwaje, some energy that you want to go back and work by selling that phone. Ama aje?
Yeah, I don't know.
Ama naongea vibaya? Ama naongea kama mtu ako na wivu?
It is making me for me having been with him, it is making a lot of sense to me.
Yeah. Kama naongea na mtu kama naongea kama mtu naongea ni kama niko na wivu. Si wivu guys, at least pia yeye show interest. Sell that iPhone 16. That iPhone 16 alone can take you. That is a ticket ya kulipa agent.
But yeah.
That is the ticket. Wewe tuambie uza iPhone 16 then utuambie nimeuza hii pesa fulani, tuongezee pesa fulani. That is how things work. That is how things work, Kolo. But huwezi kuwa hapo unatumia iPhone 16 alafu unataka mtu mwenye ako na Tecno Akuja kuchangia uende Gulf.
Akuchangia.
That is very unfair honestly, Kolo.
You are making sense. You are making sense, Mwiti. Understand?
Na uko na iPhone 16 na nasikia kuna iPhone mbili, 16 na 14.
You are making sense. To me, you are making sense.
Hizo phones mbili peke yake, that is a half a million. Anatumia, that is half a million worth of phones.
Unaona hawa watu wa Gulf, I'm sorry to say this. Most of them, they misplace their priorities. Anataka arudi Kenya na kitu latest, iPhone latest. Ndio watu wajue ako na pesa. While the reasons, hiyo ni your entire saving.
Kamwanam, ukiniuliza unataka kuniambia ati, but nani atanunua? Guys, ukienda iPhone store Kenya useme unataka kuuza ikuwe refurbished.
They do.
Ikuwe refurbished nini? Of course utauza the same price but utaiuza with nini? Kama battery health ya nini iko 100% na it is in good condition, you will sell it closer to nini?
Ile simu ni mpya. Ile simu ni mpya. Ile simu hata unaweza pea 180K. Ile simu ni mpya, my friend.
Tunaona you will sell it closer to the price yenye iko original price. Unaelewa guys, you can get at least 180,000 from that phone.
Sasa unajua kitu inanishinda, hiyo simu yake haina line, haina apps, haina chochote. Because ai, kwani hii simu bana haina anything.
Guys, it is very easy to sell that phone. Acha kusema ati it is not easy. Very easy. Kwa iPhone, kwanza iPhone, very easy.
Na hata wacha hata hivyo, wacha he can even sell it here on this platform.
Akuja uzie mtu kama anataka iPhone nini, how many GB? Is it Pro Max? Tujue ni pesa ngapi, then we value, then tujue tu ni pesa ngapi iuzwe.
Yeah, na mtu ananunua. There are people who can easily buy that phone here.
Yeah. But sasa ni riateseke lakini atumie nini?
Ah, si Mjaluo.
Eh?
So you understand Luo.
Cindy, na wewe Cindy babe, utalia kwikwikwi.
Guy, lakini hapa mbele
Cindy babe, mimi si prophet lakini utalia. Cindy, Cindy kama ujui uko na nyota, you have a star. Cindy babe, kama unanisikiza, uko na nyota na hakuna marriage iko hapo.
wait, mtu alisema, I'm sorry to tell you this. Mtu alisema ati Cindy awache kulala nao vijana wadogo wadogo kwa sababu watachukua nyota yake, atapatana na damu nyingine mbaya, take away the nyota from
Hata sio nyota ko nini, nani, unaona nini kama saa hii, unaona kama saa hii wewe una date mtu ataenda Gulf, ataenda Gulf for the next 5 years. Kana anatuona matokeo yake. Huyo mtu akitoka hapa akapande ndege aende Gulf, atarudi hapa in the next 5 years, atasema ati inaenda marriage, marriage. If it is not, if it master to me Cindy, what is that? What is that Nicolo? Huyo mtu akienda atarudi after 3 4 4 5 years.
So kanateswa tu kana
Si anachezwa juu anajua nampea attention. Unajua attention naye Cindy. Naye Cindy kila kitu kwa kamera, kwa kamera, kwa kamera, kwa kamera. Anapeana nyota yake, anapeana nyota yake, anapeana nyota yake. Cindy, hata watu watakudharau. Bara na wewe unapenda kudinywa Cindy. Cindy, na wewe unapenda kudinywa. Mtu akishuka ndege ndio umekimbia umemwendea airport. Sasa tu kule Turukana hapo na ile sura yake kama chapati imeungua.
bana.
Ulikuwa unamwendea hapo. Alikuwa anaenda kuvunja kitanda yako.
Kwani
Ule Turukana hapo pia ulikuwa unaenda.
ati chapati imeungua. Ati chapati imeungua.
Unajua pia Cindy ana nini? Cindy, control your nini? Your libido.
Lakini kanapenda kudinywa kama ile siku ya birthday mwiti ya birthday yangu, siku ya birthday yangu akakuja hapa akapata tu one of the birthday attendees, akachukua akaenda kumdinya the whole night, the whole night mpaka asubuhi.
Hey, kanapenda nakwambia kanapenda. Mara kakienda kwa Kanyakwar alitoa ule mwingine. Sasa nikuulize. Ya. Ya. Au yo ona.
The same day akakujia gari hapa chini kwa parking.
Nikuulize no, ya. Ya.
Kufika kwake akachukua Turkana Boy, akaenda kwa Faith and Peters, akachukua Turkana Boy the same day, akaenda nayo kwake mdinyo mpaka kitanda ikararuka.
Ya. Sikia.
Sasa tatu nasitwa huyu mtu.
Nikuulize na huyu mwenye alikuanga na yeye, mwenye alikuwa anafukuza, mwenye alikuwa alipatana naye kwa klabu ya Nyakwar, mwenye alikuwa anaguzana guzana.
Au huyo ni rafiki yangu mwingine alipatana naye huko, ni kuna rafiki yangu pia mwingine alipatana naye huko.
Ya.
Sijui sasa, unajua yeye akisha kunywa tu na tumoja, sijui ni kama kinembe inafanya toko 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 toko.
Inaanza kuwakawaka.
Unaona? Sasa yeye naye akachukua boy, mimi na mimi ni driver, so mimi nikamwambia okay, no problem, mnaenda wapi? Mimi ninawapeleka kwa hizo lodging zao, mnaenda wapi? Wao ndio wana choose.
Ya.
Mnapeleka wapi? Dovan, sijui Davana, sijui nini. Oh, Davana sawa, twende. Si mimi nikaignite gari, nikampeleka Davana.
Ya. Ya.
Kupeleka Davana tukawacha huko, nikarudi after 5 hours. Wapi? Hivyo tu.
Nakwambia sasa kuna nyege, nakwambia huyu msichana. Acha nikwambie nini, unaona nani? Sasa unaona nini atamalizana na huyu, atamalizana na huyu, utamuona na mwingine.
Wako wengi ati mwingine.
Zina hata huyu ni kuchochwa anachochwa tu.
Yeye ni
Ati nampeleka kwa shemeji, shemeji, shemeji gani?
eh,
Yaani Cindy tu ukimwambia I love you baby, ameshainuka.
lakini basi sasa anajifanya kwa kamera. Eh, hii naye hapa.
Nywele zote zimeshaamka. Akiambiwa tu I love you baby, nywele zimeshaamka zote.
Nani?
Nywele zimeamka, kila kitu, kinembe imeanza kugonga gonga tu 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 tu. Ukiambia tu I love you baby na mwanaume, Cindy, jifunze kujicontrol pia wewe libido.
Fungua live asaolewa. Yeye anakuwa ameolewa hiyo siku. Ai,
Amesha yeye, nimeolewa, nimepata bwana, sijui nimefanya nini, ati baby sijui what. Cindy, Cindy,
yaani nasindagwa. By the way, inakuwa mapenzi ya ukweli ama ni spirit ako nayo. Ni mapenzi ya kweli anakuwa nayo.
nacha nikwambie, huyo ni spirit ya ngono akili, ni kama alirushiwa mwenye alimroga na spirit ya ngono. Unajua naye pia alikuanga amezoea kugwaragwara kinembe. Unajua sisemi simjudge, lakini unajua before, sasa unajua amegwaragwara kinembe mpaka sasa kinembe yezi kaa bila kukosa kugwarwa.
Unaona ya. Ndio hiyo, ndio hiyo.
Haiwezi kaa wiki moja. Unajua kila time umeshika umenyu after 10 minutes umegwaragwara kinembe, unatumiwa 100, unatumiwa after tena 10 minutes tena umegwaragwara kinembe. Ako na spirit of nini, spirit of hiyo ngono.
It is true. Yeah, ni hiyo ama addiction.
Yani addiction ako nayo already, hawezi acha. Unaelewa? Ako na addiction. Na mimi na sympathize na yeye kwa sababu I hope anatumianga protection.
Man, kwanza saa hii na venye the society is rotten, bro.
Hey, it is rotten. I hope anatumia protection aki Cindy. Cindy.
Mimi nimejulizanga maswali mengi mpaka kaanza kusema ati mimi namtangaza. Watu wa live wangu najua. Na najiulizanga like what if ama could it be the other way round? I mean, mi hata sitaki
No, ni addiction ya ngono ako nayo. She's addicted to nini, a lot of ngono. Na ndio maana nini, like hawezi chagua mtu mmoja akae na yeye forever. Amerushiwa pepo ya ashawo. Unajua ukiona pepo ya unajua pepo ya ashawo hiyo labda apeleke kwa pasta atolewe.
Yeah, sawa. Sasa pepo yake, pepo yake ni kusema ni uko na ujinga.
Yeah. Yeah, no, ni ukweli Kolo. Ni ukweli. Unajua unamwambia saa zingine afadhali kuambia rafiki yako hivyo. Afadhali umwambie ukweli, ajue ukweli iko hivi.
Lakini
Hmm?
kudinywa na watu tofauti, my friend.
Na wewe si unampelekanga huko
Unajua mimi unaona mimi wacha nikwambie.
Yeah.
Akikuja pata hapa niko wawili, maybe kwa hiyo ofisi yangu mwingine amekaa hapa, kuna wale na huwa wanakuja one by one nawafundisha vitu wizi hapa, unaona?
Yeah. Yeah.
Kuja. Akipata huyo sijui ni nini namfanyanga, ameshapenda huyo.
Yeah.
Sasa nasijua. Sasa nini nafanya na huyu?
Yeah.
Sasa
Yeah.
umejua naambianga marafiki zangu, cheza chini, cheza chini. Mimi ndio hivyo, cheza chini. Na wataki unaona ni kama tena marafiki unaona ni kama mimi nataka huyu. Unaelewa?
Yeah. But unaona nini Kolo? Kolo unaona nini? The way she's searching for love. Ndio maana nilikuwa nakwambia hiyo ndio unakumbuka jana juzi nikiwaambia about child trauma.
Mhm.
Unaona wasichana wenye hawajalelewa na fatherly love, hawajafunzwa mapenzi na baba yao, wanapendanga attention ya mapenzi sana.
Kabisa kuitwa babe na kadhalika.
Yeah, wakiitwa I love you, my love, my love, wana fall in love to the trap very very easily.
Mm.
Ndio maana ulikuwa unaona jana nikiambia ule rafiki yako ule musician. Mwenye watu wako na daddy issues wakiwa young wanakuanga na hizo nini za wakiambiwa baby I love you, wakiletewa flowers wanaona like wow, sijaimbo hivi na mwanaume, mbona wewe ananiambia hivi?
Kudokezwa, kudokezwa.
That is why unaona ana fall in love na kila mwana.
Mm. Correct.
Unaklikia nani Faith? Unaklikia nani? Yeah, guys, it is true guys. We are not judging but it is true.
Yeah, it is true. Yeah. Mm. It is true.
Yeah.
Yaani wanapenda kudekezwa tu, anataka kila kitu ikuwe ni yeye.
Yeah. Yeah, like no, unaona mwanaume akimwambia oh I love you, like anaona it is a very big deal.
A very big thing. Because do you know ndio ifike pale unalala na mtu bana.
Yeah, it is a big deal.
Do you know that effort?
Yeah, and the way she does it easily.
Ai, haraka ati twende.
Like yeah, na nikuulize Kolo, na Baba Jeje yako wapi?
Haraka bana. Haraka. Unapoangwa sio sijui niliuza ng'ombe nikasikwa, sungura ilimeza ndovu kwa kijiji, mara sijui mama ya baba ya babu yangu sijui alifanya nini. Mmoja jaribu kuuliza story na peanango, my friend.
Yeah.
Yeah.
Like kwani ali nini ali
Story mimi sijuagi story wacha nikupalishie ex boyfriend labda has an idea.
yeah. Yeah, nikuulize.
Story na pewango, my friend.
Lakini Cindy yuko 23. Kwani alizaa huyo mtoto akiwa?
Ndio nashindwa.
Cindy ako 30.
Ndio bwana wa kitambo aseme kitu.
Yeah.
Kasongo yeye na bolingo na ngai. Kasongo mwana weo.
We mtoto wako ako how old?
Mwana weo.
Asije na kuanga ni JJ ya Paul.
Mtoto wa nani? Mtoto wa nani? JJ ni nani? Hiyo ni gari gani?
Mm?
JJ ni nini?
Unajua bado anapenda Cindy. Hukuona ameandika text ati babes, manini unipost birthday? Huko.
Wacha niwaambie. Mwiti.
Unajua huyu bado anapenda Cindy.
Dakika moja, dakika moja, dakika moja, Mwiti.
Najua sasa hii ina
That is the truth. Yeah.
Mwiti, wacha nikuonyeshe kitu.
ya
Mwiti, wacha nikuonyeshe kitu.
ya nionyeshe. Unajua bado anapenda nanga.
Wacha nikuonyeshe kitu. Unajua wewe unakuanga
Wanapendana, Evans.
Eh. Huyu alikuwaga first love.
wewe unajua unakuanga wewe unajuanga kabro, unakuanga kabro, lakini ni vile tu saa zingine unakuanga bloody fucking, lakini wewe ni mtu mwingine mnoma.
Eh. Ah, ah, tulia, hebu nionyeshe. Najua bado unapenda Cindy.
Acha nikuonyeshe kitu. Unaona hao watu wanapayuka, acha niwaambie.
Uh-huh.
Alafu nikwambie ni nani anatafutanga mimi. Unajua guys, ni vile tu sitakangi like ku ile ya ku nini? Naitwa aje? Kuja kujiexplain ni kama nyang'au. Eh? I don't have that time, motherfucking time, eh? Ya kukuja kujieleza mingi. Wait, acha tu nikusomee hizi vitu. But if you look, hata wacha nianze huku juu. This is somebody that started talking on February 12th.
Uh-huh.
Yeah? Na nani amenitafuta ukiangalia? Nani amenitafuta?
Hi Don. Can I create pay bill? Pay bill ilikuwanga ya nini?
How can I create pay bill? Hii ni ya ile kukula watu kwa matanga.
Kwani
Hii ni ya kukula watu. Nimesikia ameambia watu mimi ndio nilimtafuta. Sasa nani alitafuta mwingine?
ya ya ni wewe, ni
It is about to go down.
Ameambia kila mtu ati ni mimi nilienda sijui nani ametafuta mwingine hapa.
yeye. Ehe, ya ni wewe.
And then nikamwambia because mimi I'm a mature guy, I don't know how to create all the time drama.
Ehe. You yeah,
Nikamwambia you have to go to the Safaricom office.
they will do it fast.
They'll do it fast for you.
Yeah.
Unaona?
Mhm.
Yeah?
Yeah.
Akaanza kuniuliza maswali mingi. But now let me drop it to you. Ndio uone Cindy anachesingi the reason why atakangi kunini.
Tumeona mpaka umenunuliwa ticket ya ndege.
Kwani kuna
Hiyo mimi ndio hiyo ni huyu mtu ajui hata kunini kubuy ticket.
Yeah.
Mimi ndio nilimbuyia ticket ile ya kukuja home akienda nyumbani. Si ati yeye amenibuyia, amenibuyia nini?
Yeah, ehe.
Si unaona hii akanitumia hadi group invite.
Ehe.
Akaniambia umeona group?
Yeah, ehe, yeah, ukajoin.
Nikamwambia ya.
Eh.
Eh? Unaweza nisaidia kukata ticket. Hiyo ndio hiyo sasa hiyo ticket ya Tuesday.
Yaani si hata hizi jikatia ticket ya Jambo Jet.
Anakata anajua kukata.
Ui.
So guys, these things I do not want just to nini.
Uh-huh.
Kuja uone hapa hivi.
Aya.
Aha.
ameseviwa tisini picha.
Akataka nimpe mtu, akataka nimpeleke home, nikamwambia that day on Tuesday I was not that committed. Nikamwambia if I'll be free on Tuesday I can take you home and come back, but you'll have to promise me no more drama because I know anytime amekuja anatakanga ile attention ya "Ah, nilikuwa na Don guys, nilifanya si yeye ndiye alinipeleka home," and that is exactly what she said.
Yeah. Yeah.
Ni kama kulikuwa na something very very serious.
Guys.
Eh? Nikamwambia you got funeral, you don't need to you need to stay out of TikTok drama. Akaniambia aje drama na niko na matanga. Ona hii chat.
Mhm.
Nikamwambia you are one lady who is crazy. Winya lomo sasa that one nilimwambia kwa Kijaluo like we anazaropokwa anytime, yeah?
Mhm. Uh-huh. Yeah.
Akaniambia but you understand me now. Eh?
Yeah.
Nikamwambia ni vile saa zingine unaenda sana unanibo mbaya, like when you start involving my family kwa TikTok tea and bring issue that is unprofessional.
Yeah. Yeah.
Nikamwambia hivyo na nikamwambia but unaona mimi huwa nanyamaza tu.
Uh-huh. Yeah.
Nikacheka.
Yeah.
Akakuja akaniambia I can you imagine we are good friends Don, I can't do that.
Uh-huh. Yeah.
Akaniambia sorry for that, ile ya ku nini, unaona nanyamaza tu. Akuja hapa nikakuja nikamwambia I know you what I know you are to you are, you know you have to promise me you will never talk about me again.
Mhm. You have to promise.
Eh?
Yeah.
Hata boyfriend wako anaweza boeka sasa, imagine akisikia Don Don Don, unasikia?
Yeah, yeah.
Nikamwambia hivyo, akaniambia we are good friends Don, I can't.
Yeah. Eh, Maye.
Akaniambia it's okay, that's fine.
Uh-huh.
Eh? Akaniambia hiyo story ya boyfriend, akaniambia amezoea, I explain everything to him. Hiyo story ya boyfriend.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Mimi nikamwambia mimi naye ningekuwa boyfriend wako. Guys, listen to this. Me, I'm not doing anything with Cindy.
Yeah.
This is the thing now. If you want to know the truth. Nikamwambia mimi naye ningekuwa boyfriend wako, siwezi kubali, naweza jam yangu yote.
Yeah.
Kwanza zile za Captain Zamir siwezi kubali ni content. I was just trying to refer that all these things this lady is saying, they are never true.
Yeah.
Unaona? Eh?
Mhm. Yeah.
Akaniambia hizo ni content tu.
Unaona bena anaandikia hizo ni content too.
Mhm.
But I have some, I don't know what she was writing there. Nikamwambia anyways, that's aside. Nikamrudishia kwa ile question alikuwa ile ya kutravel on Tuesday.
Mm.
Ndio tukaanza nini.
Yeah.
But nikakuja nikamwambia hapa chini tena, mimi naye I know hizo zote ni content, but najua wengine won't take it like that.
Yeah.
Unaona venye niliambia Cindy?
Yeah.
Eh?
Mm.
Then you need, then akakuja kuniambia aje, wachana hiyo, akakuja akanitumia voice note, sijui hata hii ni ya nini.
Yeah, hebu tusikie.
Ngoja ngoja, just a minute, wacha nikuweke volume.
Yeah, ongeza volume.
Haya, guys, alisema mimi ndio nilimpeleka, mimi ndio nilikuja na idea ya matanga. Listen to this.
I know very well. I will travel on Tuesday. Hata sahii niko kwa Obidano. Yaani nimeongea na watu wengi mpaka Nyako. Don, it's gonna be good. Yeah, hiyo burial itakuwa good, very good, I swear. Watu hata kama wataongea watachanga by force. Watachanga. Unajua nikiwa home,
Mali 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 mali.
Mm.
nikiwa Nairobi nikae ati changeni.
Ndio hiyo.
You know TikTok. Me, I know how to deal with these people.
Ndio hiyo mali mali anaingia katika.
I know very well. So nikienda kwa ground, hata boyfriend wangu ameniambia nikienda ground wataona iko serious. Lakini nikuje na namba tu TikTok ati mnichangie kwa hii namba yetu yangu. Watasema ati is not nini. Nini, lazima niende home. Na hii mwezi yote hata siingii mboka juu ya hiyo mazishi mpaka azikwe. Ya nikikaa tu na namba ati mnichangieni mnichangieni. Watasema ni jokes tumekuja kukon watu. So Tuesday naenda home, Monday naingia live, wanaweza nichangia kidogo niende home. Nikienda home akina Obidan watakuja, kila mtu yaani.
So tell me guys, how was I part of this funeral? Ati mimi ndio niliambia Cindy sijui afanye nini.
Mhm.
Eh? Aya guys, this aside, hii ni ticket nilimkatia.
Mm.
Wacha nikuplayie voice note akikuja akiwa anataka kuja Kisumu miti. Nilirecord because namjua na chai.
Ehe, twende nalo, twende nalo.
I didn't want to record to do this guys, but let me just
Ehe. Hi my PA. Mhm.
Kama nilimkataza, aliinsist kukuja kulala kwangu. Nikamkataza nikamwambia I can, acha nitafute hiyo.
Yeah, anataka ehe. Tafuta, tafuta, tafuta.
Just a minute. I think that's the last thing I'm saying.
Oh, kwa hivyo hiyo mchango ilikuwanga mboka Don Gray.
Mali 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 mali, saidieni huyu mali mali.
Ilikuwanga mboka ati anaenda kwa ground tuchange. Kwa hivyo ilikuwanga mboka kwake, ilikuwanga mchango legit.
Wewe unacheza na watu.
Don Gray.
Baya, si baya, useme hivyo ati sina hakuna.
Haya, sikia hii.
Umeshasema no yawa.
Ah, saa zingine unaweza feel like sitaki tu, like I don't want.
Sawa, nimesema sawa.
Good, good. Kama unaelewa poa.
So nitakuja sasa, nitakutumia do ya gari unipeleke, ama naweza airport mpaka Kisumu, si sio mbali
Eh? Airport, from airport hadi
hadi Kisumu.
Kisumu ama Homa Bay?
Tuseme tu Kisumu, tuseme tu airport hadi Kisumu.
Airport hadi Kisumu si mbali. Ah, hiyo ni dakika kidogo.
Sawa.
Si unakumbuka, si ulikuja, si ulikuwa airport ya Kisumu last time?
Eh,
Eh, si mbali na town. Unataka kulala Kisumu ama unaenda home?
nilikuwa nataka kulala but umekataa, so nikulazimishe we mtu mkubwa jamani.
Siku nilazimisha, I'm not comfortable with that. Like siko baya, si unaelewa?
Si ndio nimesema ni sawa, nitaenda home.
Eh, me I'll do you like that na naweza chukua time nikurushe nyumbani mbio mbio. Haina shida.
Sawa.
Eh.
Ewo.
Haya, tuna.
Sasa nani alikuwa na Mwiti? I don't just want to come always kuja hapa kujidefend sijui mara o, but sometimes guys you need to know that I'm just not that party that will be coming just to explain.
Yeah, yeah,
Yeah? But the real sense sasa huyo ndio mtu ananichamba ananiambia sijui nini na alikuja anataka kulala kwangu.
yeah. Mhm.
I honestly told her that I'm not comfortable with you coming around my house.
No, alisema wewe una simu kwa DM zake.
Don't come because I know you.
Simple.
Yeah, alisema unakuanga una feel.
Sasa who is simping? Who is simping?
Alisema unampembeleza mrudiane. Hivyo ndio alisema.
Mm.
Nani? Mumeona wapi sasa? So you guys tell me. Nani ana simp na mumeona wapi mimi ni guys, we just need to be honest. I don't want to behave like generally Mwiti, one thing, it is always about wisdom.
I don't want to behave like I'm no one man like Captain Shamir who comes and start talking about ladies. I feel very uncomfortable discussing women. Unaona? So anytime I find somebody talking about me, I decide to keep quiet. Not because I'm stupid or something, but because I don't find it something, I don't find it wise to come and start negotiating and arguing with a woman.
Don. Okay, tell us now. Tell us now. Tell us now. Is it true unamtaka bado?
Namtaka nikimpeleka wapi? Kufanya naye nini?
But you are very angry, Don.
Yeah, exactly.
Like I feel bad. Mwiti, hata wewe unaweza sikia vibaya.
No, you are angry. Why are you feeling bad now when imekuwa kesi na uko una feel bad?
Yeah.
About what? Bad about what?
No, you are very angry now because unajua kuna mtu mwingine sahi. Ukuanga angry.
Listen, Mwiti, Mwiti, listen.
You are not angry venye hizo siku zingine.
Mwiti, listen to me. Mwiti, listen to me. And the reason why I've shared this thing when you're here is because you're one guy I respect. Listen to me. Leave alone being trying to make up or to prove a point. I want to be very honest with you. That thing that everybody is thinking, Mimi, Mwiti, I want to be very honest with you. I'm not that guy that you think. Siwezi and I will never. And it has never come to my attention ama kuweka ati sasa Mwiti, surely wewe unanijua vizuri.
Yeah, nakujua.
Naanza kusikia vibaya aje? Mwiti, look at me, you know me. Naanza kusikia mbaya aje kuhusu yeye? How?
Ah, ah, Don, hata ukatae. Hata your voice, the way you are talking, Don.
Mwiti, you don't understand this thing.
You are not happy.
This is not a matter of tea. It's not a matter of proving a point. I'm honest with you, bro.
No, but you are not happy, Don. We can see, we can tell.
Happy with what? Happy with what? Or sad with what, Mwiti?
Of course, unajua ukiona ex wako ana move on swiftly.
Ah, we Mwiti unaweza kusound silly. Honestly, Mwiti.
No, I'm just saying, unajua ex wako
Mwiti, that should not come from you. Come on.
ukiona ex wako ananona nona ana move on ako na mtu mwingine, lazima ufeel kia kitu.
Anatangiwa.
Hata ukikataa aje, hata ukikataa.
Mwiti, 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 unataka niongee vibaya. That's what you pushing me to. Ndio.
No, siongee hivi, sitaki kuongea vibaya nakwambia.
I don't want to. And I repeat again, Mwiti, I don't want to disrespect a woman. That's why all the time I try to behave myself. Mwiti, I repeat, I was brought up well and I do not want to come and disrespect a woman. Any other time, not Cindy, not any other person. Yo, call me later, yawa. Hey, honor, not just Cindy, but women.
Don.
It is kind of like the moment I come and just try to disrespect women, whatever Captain Shamiri always do, Mimi, I'm not that type, Mwiti. I just say that when I'm sober. I'm not that type. Siwezi kuja hata nijidefend kwambia "Ai, sikutaki na nini, I don't want," like it's not making any sense, Mwiti. It's not. It's just logical.
Yeah.
It's not making any sense. Nikuja hapa mtu afungue live, mimi pia nifungue live. Yo, you know, you are nothing to me, you are stupid. It's not making any sense, bro. It is mambo na akili. But trust me, I'm not feeling bad about nothing because that thing that you're looking for has never happened and it's not even something close. This is not even emotion close to touch. There is nothing. I promise you that, Mwiti. Hakuna hata kidogo. Hata ile kidogo ile. Nothing.
Okay.
Trust me, bro.
Kumbe she's the one who has been forcing her way back.
That is honest from me. That is honest from I don't want to talk about that, Kolo. I don't want to talk about the reason I repeat, the reason why I just talk about this here is because I just wanted to make that set.
But Don, you dodged a bullet.
I have a lot. I have a lot. Mwiti, you remember that time when Cindy came and told everybody that I have AIDS, niko na ukimwi. I didn't want to prove a point, but ilifika place social media was too much on me, and then I had to come up and clear your air, unaona. But I felt bad, like why would I come and do this? But unajua ilinifika place like, yo, let me just do it. And ulipata kama whatever she was saying was not the truth.
Was false. Yeah.
Yeah. Again, you remember that time when story came again, story na nini, I posted some video and I never deleted them from my account bado. Zile nikipost na sauti yake. After yeye kukuja kusema a lot of things, then I just took some voice note, I put a photo and then I posted and people like, yo, kumbe nani anasema ukweli? Because I feel like I don't want to come and prove a point, but inakuwa too much on me. Unaona? But bro, honestly, I want to tell you, Mwiti, you know me. And I'm sharing this because you are here and you're somebody I feel comfortable sharing with.
We respect each other. Yeah.
Yes, we respect each other a lot, Mwiti, you know that. I'm saying this actually, hata ungekuwa hapa I could not have shared this because si nimekuwa na hizi, si amenichamba. Wewe nisikia nikiongelea mahali, si bado. I've never shown these things to anyone.
Okay, then Don, wish your ex but then a good nini akona in a new relationship.
Yeah.
Allow me to take this humble opportunity to tell Cindy congratulations on your having a new on a boyfriend. You guys are going far.
Yeah.
You have future together. And I we just stop laughing.
Okay.
Kucheka. Okay. Guys, this is okay.
Yeah. Wish them luck.
This is deep from my yes. I want to wish them luck.
Don.
Okay, Cindy, you one woman mwenye ako na nyota and Kolo focus. This is honest. So Cindy, uko na nyota na Mungu anakupenda sana, anakupea mwanaume, unaona. And this time round umepata mwanaume kamili. And you know, you guys are going far. Munaenda mbali sana. And I want to wish you the very good luck in your relationship. And I pray to God that you get some sense and do not try to sabotage anything. Kuwa tu mpole, penda huyu kijana, huyu kijana nimeona anakupenda sana, yeah, and you guys are going to make it. Unaona, we mkome kunitumia video niko uchi. You going far, and you guys, you make a good couple. You make a good couple, trust me. And I want to deep from inside my heart, I want to tell you that you guys, congratulations once again, and you guys are
I swear, Don, you are not okay.
yes.
I feel poor.
Yeah.
Mwiti, Mwiti,
The way even you are talking a lot, but even unaongea sana una try kunini.
umeniambia ni wish.
Don, hausikii poa.
Mwiti, stop this.
Don, no, you know you still love Cindy.
Mwiti, stop this. Mwiti, let me tell you the truth now.
I swear, Don, you still love Cindy. Unajua you are my bro.
I didn't want to say this.
You know you are my brother.
I didn't want to say this, but I didn't want to say this, Mwiti, but let me now say it.
Yeah.
There's no day I've ever loved Cindy. Never. So don't fix something that has never
What?
hakuna siku. So don't fix something. There is no single day.
Ni kumoto manze, ni kumoto.
Hebu kwanza nisimame ati hakuna siku shaipenda Cindy. Kwani ile mapenzi ilikuwanga ya?
I do want to say this, Mwiti, but you
Don't but
Yeah.
mlikuwa mkikulana mkifanya vitu zingine mingi kwa kamera.
pushing me to talk about it. And that is something that I do not want to do. But the truth is it has never been there. Mbona watu wanaandika Kawira?
Kuna shida
Wewe koma, wewe focus, wewe achana na Kawira. Kawira ni gari ya watu.
comment section kamera na guy.
Waona wameandikwa Kawira 197.
Yeah, achana na watu. Ati wewe Don, like you've never loved Cindy for real, are you for real?
Guy.
No, don't, usidivert, usidivert.
Guy. Mwiti, let's leave it at that. Let's leave it at that, bro.
Yeah. Aya.
For public
But what do you mean? Yet you guys have been together, squandering each other, doing a lot of things.
Kolo, I'm not answering to no shit. Get it from me. Let's stop it at that point.
Ay.
Let's stop it at that point. Aya, Mwiti, I wanted to ask this.
Okay. Yeah.
From this kuchambana na kuniongelea, is there something new that this lady is ever talking about?
Haja kuongelelea in a very long time, Don.
But is there something new ameleta kuniongelea?
Yeah, ameleta a new boyfriend.
No, I'm talking about me. Is there new kuchamba like kuniongelea?
No, there is nothing new ameleta. Like aliacha kuongelea kitambo.
And then yesterday she talked about me like over 2 hours. I've seen those recordings everywhere. But now this
Yeah, what was she saying about you?
a lot of things. The same same thing. That's why I'm asking what is new? Ni nini hajawahi sema ndiye anasema sasa. You see, that's the same thing and I keep on repeating. Kujia boxer, fanya hivi, uona maisha, hey, si matumbo. Ooh, it's not new. Come on, guys. So you should not just tag me along with this sort of stories, blah blah blah. I'm good. I'm good.
Okay, so Don, are you dating currently?
Currently, I'm not dating, Mwiti. I'm just having my time.
No.
I'm working. You know, I have a family, Mwiti.
Uh-huh.
There is another Don here who has been rejected so much on this platform is coming up. I have two Dons now.
Yeah.
Who's the don? Who's that? Kuna mtu anajiita na jinangu.
Eh,
Don the King, anasema Don the King, achana na huyu. Oh, okay.
Wewe, what we are focusing bwana. Wewe unaleta vitu zingine zenye.
Haya, Don, it's okay, it's okay. You, it's okay. Nobody.
So Mwiti, I've honestly shared this because you are here and wewe ni mtu mwingine tunarespectiana sana, ndio maana nimeshare.
Yeah.
But or else ningekufa nayo, ningekuwa na nyamazia tu nayo.
Yeah.
There's a lot. There's a lot, but I choose that.
Lakini Don, we, unaona nini?
Eh?
Don, wewe na Wamagambut, si mnaweza endana?
Ati mi na nani?
Wamagambut.
No, hapana.
Walai, you can make a very nice couple, Don.
Wa Magambo tunaye ni nani tena?
We koma Mwiti, we Mwiti.
Walai tena. Have you ever considered that? Have you ever considered that?
Shamabani, Shamabani, unataka kumpea Shamabani?
Eh. Have you ever considered?
Mwiti, stop, Mwiti.
But that is a nice idea.
Mwiti.
Eh, that is a nice idea. But they consider that, guys. Mnaweza endana, Don. You are very, very composed, uko matured. Yeah, na nini ushai try ku shoot shot.
I see that's the last thing I'll ever think about.
Yeah, so unataka ushutiwe shot ama ushoot shot.
Mwiti huko, Mwiti unajua yule ni rafiki yangu, nimemstudy na namjua.
Yeah.
Kule kuna venye unaona hatuwezi endana. You know why?
Oh, okay. Yeah.
There's some few reason hatuwezi endana. And then tumezoeana sana. Unaona?
Oh, okay.
Yeah, but huko Mwiti, si hata wewe ujue haiendani bana. Wewe ni nini?
Okay, ni sawa, ni sawa basi. Ni sawa Don. Aya, ni sawa Don. Aya, Kolo mshukishe tumsengenye.
Na ngoja kwanza before nishukishe.
Haya, kama hujanifollow, this is the woman to that.
Mwiti, Mwiti.
Mshukishe tumsengenye.
Lakini Mwiti, hiki kijana kijinga.
Sasa nimekuambia, si nilikuambia.
Jamaa, ngoja.
Kolo.
Ngoja. Ongea kuna hiki ni kijinga.
Hey. Si nimekuambia. Nilikwambia wanatumia Cindy. Umesikia amesema na mdomo yake.
Hii hajawahi mpenda.
I've never done what?
Hajawahi penda.
Hajawahi penda Cindy. Na nakwambia kuna hata huyu mwingine.
Wanamtumia. Wanamtumia. Hata huyo alilipiwanga wa ndege akalipiwa nyumba na kila kitu.
Si ndio?
Wanamtumia. It is true.
Si hata huyu mwingine akikanyaga Qatar. Unadhani nini? Atakuja the same same issue.
Wanamtumia.
Wanajua wanamtumia, wanajua kuna nyota hapa. Kama huyo Don Gray alitumia Cindy mpaka sasa amekuwa celeb. Nani ajui Don Gray?
Hiki kinatakanga samabani kinajifanya tu. Kinataka
Si ndio? Sasa nani ajui sasa? Sijajua Don Gray. Kwanza uliona ile video yake akitombana?
hii nayo ile yenye kigigisi
Uliona ako mromantic. Nakwambia ako mromantic. Alikuwa ananyonya huyo mwanamke hizo lips.
alimnyonya. Alimnyonya my friend. Alimnyonya.
Alikuwa anamumumunya lips haki.
Guy.
Kwa hiyo video
Na sijui nani alikuwa na rekodi hiyo kamera, nani alikuwa amebeba kamera?
alikuwa ameinua mkono, alikuwa ameweka mkono hivi. Ilikuwa nga selfie.
Ndiye alikuwa na kamera.
Eh, ndo alikuwa na kamera, yeye ndo alikuwa na record. Eh, nakwambia anaangalia huyo demu kwa macho tu hivi, hata waongei kwa hiyo mechi. Hiyo mechi ilikuwa tu silent. Nakwambia tu ile, nakwambia, hey, acha nikwambie hiyo ni limbao.
Lakini
Hiyo video ni limbao.
hata hizo
Hiyo video ni one of the most. Hey, hiyo video ilikuwanga hot, ilikuwanga mchezo.
alimnyonya. Alimnyonya, walinyonyana by the time video inaisha alikuwa amemnyonya msichana, sasa ana scream tu.
Eh, huyo ni hatari. Huyo ni hatari. Lakini sasa watatumia Cindy mpaka lini?
Man, wanamtumia. Umejua Cindy pia sasa mtumia sana anatoboka.
Yeah.
Unaona vile keleka huyu kijana maisha mzuri.
Eh, alimweka unasikia mpaka alikuwa anamtumia taka pesa ya viti.
Flight msee, flight.
Unalipiwa mpaka
Unakuja Nairobi na flight.
imagine. Hata wewe nini akina nakwambia uzuri yake naye ni hiyo.
So
Uzuri yake naye ni hiyo. Anaingia box haraka haraka. Sasa umesikia amekuja kuaibishwa.
haraka yani
Unaona hata huyu mwingine akifika Qatar, si mimi ndo nakwambia tutakuwa hapa na wewe after 4 months, akiacha afike Qatar, utasikia ataanza kwambia huyu Cindy, Cindy ni gari ya wapi? Hey, si utasikia tu. Lakini nitacheka mpaka nianguke.
Umejua
Nitacheka mpaka nianguke.
ni kama anapatanga hawa wanaume wakiwa in a financial dire need. Unaona?
Yeah.
So, alafu anawakaribisha na ngono na ngono na pia mwanaume ngono ndio inatoanga
Na ngono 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 ngono, alafu nini nini
ngono inatoanga stress kwa mwanaume na pesa kidogo hivi pap.
na wewe Kolo, unajua za watu, na wewe venye unachitingi bibi yako.
Wewe umbwa kuna bibi.
Unachitingi bibi yako, tueleze. Twende kwako. Wewe si pia nilisikia tu unachiti nini?
Sasa umenigeuka.
Uko na bibi watatu huko nje wewe Kolo. Sinasikia uko na bibi watatu huko nje Kolo. Eh?
Hadi vitu ni koma.
But no, but nowadays umekuwa mpoa Kolo. Nowadays you are really taking care of your wife.
Siku hizi nimekuwa umejua mpaka ukue mpoa my friend.
Siku hizi by the way you are really taking good care of your wife. That is nani, si huyu si ule Kolo wa kitambo, umekuwa a family man. And that is so nice.
Waambia kina Evans waoe, watu waoe.
Ai.
Achana na hata na kina Evans. Leonhart. Pachika ule msichana mimba. Unajua nimejua Leonhart for how long? Umejua Leonhart na Nicole. Nimewajua for how long? Ni Leonhart, pachika hata Nicole mimba bwana.
Ai.
Mumekaa na yeye karibu 5 years, 10 years.
TikTok italea. Mwambie TikTokers watalea.
Surely, sasa tu utata unaona nini? Unapatanga unaona madem kama unakaa nao for 10 years, alafu mnaenda ku break up bila hata mtoto.
Man, man.
Umeinvest kwa huyo dem, umeinvest kwa huyo dem, alafu mnakuja unaanza kusema ati aliniacha, aliniacha.
Correct.
Pachiko msichana mimba bwana, atulie, mkae kwa nini, mkae vizuri.
Hey, so many years bana.
Leonard, Leonard, you have stayed for too long na huyo dem. Hey, surely Leonard, hata kama ni kudate wamedate sana.
Watu wanasema ati uoe Kawira. Ati watu wanasema uoe Kawira.
Sasa unaona Evans anaweza oa nani?
Wacha nikwambie Evans alilose opportunity. Do you know Clinton Adwara kwa US?
Nani huyo?
Clinton Adwara. Evans umejua alikuwa na ule Nancy. Sijui alitusi Nancy nini ilifanyika.
Nancy mgani?
Ule Nancy mume alikuwa ameweka Evans pale Bisent.
Si uniambia nani, sijui Nancy. Nancy alikuwa anaitwaje TikTok?
Yuko hapa ni gifter mkubwa, akona pesa bwana, ni bilionea.
Kwani alimtukana akamwambia?
Sijui alitusiana akawachwa, kuachwa akapata a very humble man Clinton Adwara.
Yeah.
Do you know Adwara kwa US sahi? Evans analea tu mandevu.
Hey.
Ni ndevu analea Kenya.
Si nakwambia hii familia ni kama iko nini?
Iko na upepo.
Hawana nyota, hawana nyota ya mapenzi, hawana nyota ya mapenzi shwali. Sasa kama huyo sasa bwana anatukana nini bibi ya nini? Anyway, tuachane na mambo ya Evans. Evans ni rafiki yangu. Sipendi, sitaki kumuongelelea sana. Yeah. Sitaki kumuongelelea sana. Yeah, uko na ingine mapya? Na nikuulize. Yeah.
Kwa mwaka mzima utamwona na long ya jeans mara mbili.
Yeah, si ndo nasikia, ndo maana acha nakwambia nasikianga. Nasikianga ati ako na bibi, ati bibi mwenye anakuanga pale hivyo kwa saloon ni bibi yake. Huyo anakuanga bibi yake kweli.
Mmoja kati yao wafanyikazi, kuna video TikTok iliwahi record huyu mfanyikazi akimuita babe.
Yeah. Yeah. Akimwita babe, lakini nakuuliza, ule anaweza pachika hata bibi mimba, dem mimba.
Hiyo age yake, umejua hiyo age yake inafaa kuwa kuna mtoto.
Unajua mali safi yake anakuanga nini? Yeah. Aya, anafaa kuona ako na mtoto, unajua hata wewe uko mzee kumshinda. Mali safi usikie hata uko mzee kunishinda.
Na sasa hivi ni mtu mkubwa bwana, over approaching 42 years old.
Afika huyu anafika 42 acha anasema nini? Mali safi ni mzee. Ule mwanaume hata ukiangalia sura yake vile ametwanga.
Sasa hivi ni mtu mkubwa. Ukiona picha yake ya kitambo alikuwa tu na sura ngumu hivyo, ni mtu mzima.
Unaona anakaa.
Ako 50.
Unaona hiyo sura yake? Mtu anakaa kama hajamaliza evolution bwana. Mtu
Anakaa homo habilis bana. Anakaa homo habilis.
unaona anakaa.
Alafu anakuwa na sura ingine
Wewe
unmute.
utekwa kwa podium wewe, koma. Haya, wewe Kolo, acha mimi nishuke.
Lakini
Mimi mshinde nimetosheka nayo. Wacha nishuke, kuna place nilikuwa nafaa kwenda.
na ujue Samira kwa Kenya, sawa, ujue
Haya, na sasa najua Samira ko Kenya. Na by the way kuna memorial ya Chira. Kutakuwa na memorial ya Chira on Sunday. Sijui kama umekuwa invited.
This week ama next week.
Si ni this week on the 16th.
Sasa si uni invite officially kama
Yeah, okay, sawa ni sawa. Okay, acha tuone vile tuta plan. Tuone kama itaingiana, kutakuwa na memorial. Kama itakuwa mimi nitaenda peke yangu niweke flowers, nirudi home.
Sawa, sawa, tutaenda.
Ni sawa, nitakuinform. Haya, ni sawa, wewe take care Kolo. Nitakuja next time tupige pige mushene. Acha nikaokote okote data huko hivyo.
Haya.
Hey, kabla niende. Umeona Nandy? Umeona bwana ya Nandy venye anakaa kama ngozi ya Nakwambia watu wameamua.
Inakaa Australopithecus. Ne?
Nakwambia wanawake wameamua kudate nini?
My friend. Hey.
Wanawake wameamua kudate nyangumi. Mimi nakwambia nimeshuka.
Ule ni ajo. Guy, na nilikuwa nimesahau. My friend, niliona hiyo video.
Unajua. Nakwambia hakuna video ya TikTok trends nimeshaiona nikaangusha meno chini kama hiyo.
Mtu anakaa scarecrow. Umejua zile scarecrow zinaekangwa kwa shamba kufukuza nini? Kufukuza vitu.
Mungu Baba. Nakwambia mtu ngozi imekunjana kama nini nguo imetafunwa na ng'ombe. Mimi nakwambia
Guy, lakini wacha nikwambie Mwiti.
jameni. We?
Unaonanga hawa wasichana wanakaa vizuri, mdema kwa Kilimani yako Umoja kwa wapi anaishi vizuri.
Ya.
Ukiona vitu zina sponsor.
Unajua alikuwa anaturingia akisema ati oh, Unajua mimi alikuwa ananiambia ati Mwiti, umekuja ukiniringia hutaki kuja kwa platform yangu. Wacha niende Amerika. Nenda Amerika kunini, nitakuwa na kugift. Nitakuwa na kugift. Alikuwa ananiambia hivyo. Hey, si nimeshtuka. Ameenda kuolewa.
We, hata yeye alistuka. Hata yeye alistuka kuona akasema Jesus.
Hata hakuamini.
Hakuamini, hakuamini. Na wewe unajua my friend, ule mzee hata heri tupa tupa. Hata heri mzee tupa tupa.
Heri tupa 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 ni young boy. We, nimeshangaa.
Heri tupa tupa. My friend, na mzee ni kama mzee ndiye alikuwa ametoka Amerika.
Eh,
Bwana mwenye
no, no. Yani, unadate mtu mpaka mwenyewe unashtuka. Unashtuka kumuona.
alisema Jesus.
We kolo, mimi TikTok Kenya hii.
Eh, ati ni God manze.
Ah, we that was funny.
Eh, eh.
Eh,
Lakini swali ule naye ana date nini?
ndo nilishangaa hata ndo vile nimeshtuka sana. Hakuna video ya TikTok trends imenishangaza kama hiyo.
Mtu anaweza kufa any time bana.
Eh, haya we ni sawa Kolo, Kolo, acha mimi nifike hapa hivi nitarudi tutapatana.
Tutapatana.
Wacha nika collect data ndarudi.
Tutapatana bana. Asante. Asante.
Haya, haya ni sawa Kolo.
Kama hujanifollow hii ndio home of Daku.
Haya.
Kama hujanifollow hapa ni the home of Daku. Just follow the host and go. Sawa sawa, follow the host na uende please. Please. Na hapo ndio watu wanapewangwa unga. Sawa sawa. Ni kubaya maze. Guy, lakini niliona huyu mtu. Na mbona sijavia, mbona hamjanikumbusha hiyo kitu? Niliona huyo mtu. Hii. Ule mtu anakaa aje? What creature can we use to define the person? Follow the host, follow the host na uende. Hey, nani hajaona hiyo video? Hebu follow the host guys. Follow the host kwanza. Huku ndio the home of Daku, sawa? It is good to make fun to no. Saa zingine si kugombana, saa zingine we just make jokes like that. Na mtaona hivi. Hebu follow host. Mimi sitaki kuambia udaku peke yangu. Eh, labda udaku mwenzangu akuje. He, mjue udaku ya mtu mmoja ibabangi. Hebu follow host na utoke hapa, nataka kuongea na watu wangu. We. Dan, hi Dom, how are you doing? We. Kai, unaona tudem tumevaa, tumeng'ara matumbo kasi, mgongo wasi, zimevaa nini? Unaona yeah. Yeah. Na ile inakulalia aje? Na mpaka uwet. Ah. Hey, manzi. That one should be giving more care than hata ule anafaa kuwa caregiver. Naitwa Collins Omondi guys na niko Kayole Nyamavila. Karibu sana kwa hii live. Welcome here every day. Sisi ni wale hawana kazi. Okay? Yeah. Hatunanga kazi. Hey, hatunanga kazi. Kazi ni hii yenye tunafanya saa hii. Kumind other people's business. Sawa sawa, yeah. So hii ndio kazi yetu. Hatunanga kazi. Hii ndio kazi yetu. So wewe ni follow na uende, utarudi baadaye. Utaletwa tu na udaku. Sawa? Udaku itakuleta tu, follow tu na uende. Hatunanga kazi. Hatunanga kazi. Don the King. Hey, pole. Haki flower girl wetu wa TikTok. Pole baba. We love you but you loved Lady Jacqueline more. Pole. You are still our son. Lady Jacqueline, you are still our friend. Ukiguza mlima akiendagi vizuri sana. Akiendagi vizuri sana ukiguza mlima. Pole. Pole. Say no to tribalism. Means how are you doing? You say no to tribalism. Sawa sawa. All tribes matter. You are a Luo, you are a Kikuyu, you are a Nandi, you are a Kalenjin, you are a Baluya, you are Maragoli, you are a what? All tribes matter. When we are united, good things happen. You see, I don't even know Mwisi's tribe, but you know, we are united mko hapa juu. All tribes matter. So say no to tribalism. Ignore platforms trying to create tribalism cards, trying to play tribalism cards. The tribal cards, it is not yet time for that. All tribes matter. Na msaidie comment section. Mwiti, thank you so much. Mwiti anakufanga na comment section. Thank you for supporting these people. Kuna watu hapa hawana followers, hawezi fungua live watu waende huko. So thank you. Saidia pia comment section. Saidieni comment section. Mali safi, wacha kutoroka na pesa za unga. Hizo ni laana. Hizo ni laana. Wacha kutoroka na pesa za unga. Ukitumiwa unga tumia watu. Ai. Saidia comment section. These are people who need help.
These are people who perhaps they have no tall relative. They have no friends on TikTok to up them. Sawa sawa, saidia comment section. They are team tappers. They type for us. They are the people who are keep like this life going. They can decide to put this life down. Sawa sawa. Yeah. Nawapenda guys. I love you guys, okay? Yeah. Udaku lazima. Lazima tusengenyane bwana. Lazima tusengenyane. Yeah, team tappers, they have no gifters, yeah. Tutawasaidia guys. Sawa sawa. Tutawasaidia. Mnataka unga? Ha? Niwaletee udogo awabaie unga, si ndio? Naye anawabaie unga. Kulu unadinyanga bibi saa ngapi? Wewe time mama yako anadinywa. Hiyo time mama yako anadinywa ndio pia mimi nadinya wangu. Hivyo. Uko na kichwa ingine ama ni hiyo? Hii ikianguka chini, generation yenu yote itakufa. Ile malemale ilikuwa ile kidogo, ile malemale ilikuwa mboka. Mwizi aongelangi mwizi mwingine. Stacy ni nani watu wanamtusi comment section? Stacy ni nani watu wanamtusi comment section? Arabian King, how are you? Wacha nikwambie. Unaona platform za chai? Platform za chai ni platform hazigrow. Ndio maana ukiangalia wenye wanahostingi chai sana huwa zigrow, mtu kama mali safi. People come, they listen, they go. Unaona venye wameenda from 3.9 to 1.8. Na hivyo ndio wameenda. So umehost chai for 40 minutes. Hii ya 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 ya. After hapo wameenda. Wanakuacha bila anything. Ukipiga mdomo labda venye napiga mdomo saa hii. Hivyo ndio inakuanga. Hivyo ndio inakuanga. Hivyo ndio inakuanga. So heri ukae na watu watano na watu wanne wa kusupport. So ile venye Malisafi anashindanga menyamba nyamba kwa live. Sawa, yeah. Rabian King, you good, thank you so much. Tubidi uzo eh. Kuna sijakula tangu asubuhi. Au usijali. Kama una type kwa comment section bado inamaanisha uko hai, wewe usijali, uko sawa. And guys, I love you so much, please. You must make sure you follow the host. Sawa, mimi nawapenda sana. Sawa. I'm here to support the comment section. I'm here to support anybody. Kama uko na issue nataka maybe watu wa kuchip in kwa mchango usaidiwe on genuine grounds. Hapa tuna handling only genuine things. Sawa sawa, only genuine things. So when you come here, you explain yourself, you express yourself. Yeah, na unasaidika. Sawa sawa. Apart from school fees, sichangiangi watu school fees. School fees I don't. Peleka mtoto.